Hello mtazamaji wa Global TV, mambo vipi? Jina langu naitwa Given Mashishanga. Okay, mtazamaji wa Global TV, kufuatia madai ya kuwepo kwa balaa la maambukizi ya virusi vya ukimwi, yaani VVU, katika ulimwengu wa mastaa wa bongo, kumekuwa na mbio nyingi za kwenda kupima, huku nyuma kukiwa na siri nzito. Na siri hii basi Ijumaa imeweza kufuatilia kwa undani zaidi na kuweka mambo yote wazi. Kabla ya yote, uchunguzi wa gazeti hili la Ijumaa muda sio mrefu ulibaini kwamba mfumo wa maisha au lifestyle ya baadhi ya mastaa wa bongo ni kujificha kwa starehe na anasa zinazopitiliza kama ulevi, kubadilishana wapenzi na mengineyo, yamekuwa yakiwaingiza baadhi yao kwenye hofu kubwa ya kuambukizwa ugonjwa huo. Ilibainika kwamba kwa wale wa kike wamejikuta wakinyosheana vidole kuwa fulani ana ukimwi kutokana na tabia yao iliyoshamiri ya kuporana wanaume au mabwana. Wengi waliozungumza na gazeti hili la Ijumaa walikiri kuwa na tabia ya kuibiana mabwana, jambo ambalo limewaweka kwenye hatari ya kupukutika kama kuku kwa ugonjwa huo hatari wa ukimwi. Wapo mastaa wakubwa sana waliokiri kushiriki mchezo huo mbaya wa kushia mabwana au kuibiana mabwana, wakati mwingine hata bila kutumia kinga. Wenyewe wanasema hivi, baadhi yao ni marimbukeni, kwani wakiona mmoja wao amepata bwana mpya ambaye ana hela, ambaye anampa hela, basi kila mmoja jicho lake linakuwa kwake na kutamani basi yeye awe na bwana yule. Mmoja wa mastaa hao wakubwa aliling'ata gazeti hili sikio na kwamba hali ni mbaya, kwani kiwango cha maambukizi kinaweza kuwa ni zaidi ya 50%, na ndiyo maana wengi wakipima hujikuta wakijisafisha kwa kuanika majibu yao. Hakuna mwenye uhakika kwani ni kweli au ni ya kutengeneza tu. Hata hivyo, uchunguzi huo ulibaini kwamba zipo hospitali na vituo vya afya vinavyotoa vyeti halali, lakini zipo baadhi ya hospitali na vituo vya afya ambavyo ni maarufu jijini Dar es Salaam kwa kutengeneza vyeti vya ukimwi. Yaani wanatoa vyeti fake, ni tofauti na majibu ambayo yanakuwa yanapatikana. Lakini kwa mujibu wa msanii mmoja mkubwa wa sinema za Kibongo aliomba jina lake lihifadhiwe, alidai kuwa kwanza, wengi huamua kupima baada ya kuwepo kwa maneno maneno mitandaoni, hivyo kutaka kuweka upepo huo sawa. Alisema hivi, na mara zote vyeti vya wanaopima baada ya kuwepo kwa tetesi wanangoma, majibu huwa ni HIV negative, yaani hawana. Lakini hii jambo halipo, hakuna aliyewahi kuanika majibu yake na kusema anao, ndio maana kuna kuwa na walakini kwenye majibu yao, alisema star huyo. Na pia aliongeza kuwa kwa mfano kuna yule anatajwa akamtaja jina lake ambaye ni mwanaume aliyefariki dunia wa Zanzibar. Baada ya kifo chake kila mtu alikuwa na kiroho kiko juu, maana alisikia walikuwa wamepokezana wengi, wanawake walikuwa wanabadilishana huyo mwanaume. Pia kuna msanii mkubwa wa muziki naye alieneza tetesi kwamba ameungua, kukawa na hofu mpaka ukikutana na mtu unapomwangalia usoni, hasa unapomwangalia usoni sana anakuwa hana amani moyoni mwake, lakini hawana wa kumlaumu kwa sababu waliponzwa na tamaa zao wenyewe. Na hayo yote hutokea mara baada wanapojiona kwamba umri kidogo umeenda, anaanza kujituliza na kuamua basi kwenda kupima ukimwi na kuanika majibu wazi ili kujisafisha kwa kutafuta wanaume kupitia majibu ya HIV. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, karibu watu milioni 35 wanaoishi na VVU na kati yao milioni 1.5 ni watoto walio chini ya umri wa miaka 15. Inasadikiwa kuwa wengi wa waathirika wa VVU wapo kusini mwa jangwa la Sahara. Mpaka sasa karibia watu milioni 19 wameshafariki dunia tangu ugonjwa huo ulipoanza kuua miaka 1980.
Mtazamaji wa Global TV, nini maoni yako kutokana na uchunguzi huu uliofanywa na gazeti la Ijumaa kupitia Global Publishers? Dondosha komenti yako hapo chini na kila kitu kitakuwa freshi kabisa. Je, next time unataka uchunguzi ufanyike kuhusiana na suala gani? Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini tu ili kuendelea kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tutumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS. Kumbuka huduma hii ni bure kabisa kwako wewe mtazamaji wa Global TV. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Goal! Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa, mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom,